Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
Wakati wote. Bwana ni mwema.
Naamini ya kwamba ni miongoni mwa wajumbe walio katika baraza la mtaa wa Hombolo.
Ni kweli.
Vipi katika makambi haya ya mtaa wa Hombolo kwa sasa?
Makambi ya mtaa wa Hombolo kwa sasa, kwanza inaonekana tunaelekea kileleni.
Ndio.
Kesho tunahitimisha makambi, na kiuhalisi mimi binafsi nimebarikiwa.
Ndio. Sawa sawa.
Wahudumu tumekuwa nao hapa kwa mafundisho makuu kwa maidara, lakini mnenaji mkuu amekuwa mbaraka mkubwa kwa kambi letu mwaka huu.
Na katika kambi hili la Hombolo hasa nini ambacho unahitaji kuambia wasikilizaji na watazamaji?
Ya wasikilizaji na watazamaji, ninapenda kuambia tu kwamba hakika tumekutana na Yesu.
Haleluya.
Amina.
Basi mzee, watu wanataka kufahamu kwanza jina lako ni nani haswa?
Mimi jina langu naitwa Tuvako Anderson Marimbocho.
Tuvako Anderson Marimbocho.
Ni mmoja wa wazee wa kanisa la Hombolo.
Asante sana. Na nafikiri katika mahubiri haya hasa katika kambi hili la mtaa wa Hombolo 2021 ukilinganisha na makambi ya mwaka jana ya 2020, hasa unapata tofauti gani katika kambi la mwaka jana na kambi la mwaka huu?
Ya, ninachoona tu ni kwamba Mungu wetu ana makusudi. Kila mwaka kumekuwa na mbaraka wa aina yake, lakini kambi la mwaka huu mahudhurio hayakuwa mengi kama mwaka jana, lakini tunajua pia kwamba ipo changamoto kwa vijana wetu wa chuo kwamba wako kwenye mitihani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo imefanya kidogo mahudhurio kupungua, lakini basi kwa wale ambao tumepata nafasi tumebarikiwa.
Asante sana. Na kwa sasa, kwa ambaye hajawahi kufika ama ambaye alitamani kufika katika kambi hili lakini hajafanikiwa kufika, unamhamasisha vipi ili kusudi angalau kwa siku iliyobakia moja ya kesho Ijumaa na Jumamosi ili na yeye afike?
Kiuhalisi ninapenda kumtaarifu tu kwamba ujumbe unaoendelea tumebakisha siku moja ya kesho na kesho kutwa, lakini swala la wokovu ni la siku moja.
Amen, amen.
Kwa hiyo kuwepo kwake kesho au siku ya Sabato inaweza iwe mbaraka wa pekee na akapata badiliko kutokana na ujumbe atakaokutana nao.
Asante sana. Tunashukuru sana mzee kwa ushirikiano wako katika kambi hili, na pia tunashukuru kwa ushirikiano wako kwa mtazamaji na msikilizaji.
Ndio.
Nipende kuwakumbusha mtazamaji na msikilizaji ya kwamba hili ni kambi la mwaka 2021 Agasti, na hivyo kwa msikilizaji na mtazamaji unakaribishwa moja kwa moja kuhudhuria katika kambi hili. Ni kambi la pekee sana ambalo kama jinsi unavyolitazama ni kambi linaloendelea kupendeza huku na huku, shamla shamla, kila mmoja akiwa katika sehemu yake ya kufanya katika kambi hili. Hivyo turudi moja kwa moja kwa mzee wetu tena kumuuliza angalau kitu kimoja tu ili azungumze nasi. Samani, tunaweza tukakuuliza kidogo.
Ndio.
Msikilizaji mtazamaji anataka kujua hasa moto wetu katika kambi hili, moto wetu katika kambi hili hasa ni moto upi, na wimbo wetu mkuu katika kambi hili ni upi ambao, na kwa nini unadhani waliuchagua wimbo huu?
Ya moto katika kambi la mwaka 2021 unasema popote na Yesu nitakwenda.
Amina, amina.
Na wimbo wa mkutano ni wimbo namba 133 ambao unasema popote na Yesu nitakwenda.
Amina. Nitakwenda. Sawa sawa.
Ya, na ninaamini kwamba wameuchagua wimbo huu kwa maana kwamba tunaelekea mwisho wa wakati.
Sawa sawa.
Tu wasafiri na wapitaji katika ulimwengu huu.
Amen.
Kwa hiyo tunahitajika kuungana na Yesu katika safari yetu.
Asante, asante, tunashukuru kwa maneno hayo. Hebu mwambie mtazamaji na msikilizaji jambo moja tu ambalo unamwachia ujumbe mtazamaji na msikilizaji, ili na yeye aendelee kutazama na aendelee kufikiria na kutafakari ujumbe huu.
Ya, ninapenda kuwaambia tu kwamba kiuhalisi tulipokuwa tumelianza kambi, tulilianza kwa hofu, wasiwasi, Mashaka, lakini mpaka kufikia hapa tunatambua kwamba tunayaweza yote katika yeye anayetutia nguvu.
Asante, tunashukuru sana mzee wetu, mzee Tuvako Malimbocho, kwa ushirikiano wako katika chaneli yetu. Mungu akubariki sana.
Amina.
Mtazamaji na msikilizaji, kama tunavyokueleza kwamba tukiwa moja kwa moja hapa mtaa wa Hombolo, kumbuka tuko ndani ya jiji la Dodoma.
Barikiwe.
Makambi haya ni makambi ya kipekee sana ambayo yameweza kufanyika katika mtaa huu. Ni mtaa wa pekee ambao makambi yake yamefanyika tofauti. Unavyoona kule chini kabisa mahema ni upande fulani ambapo kuna bwawa liko hapo, lakini juu kidogo ndipo kambi lipo na pembeni yake ndipo tunapoona kanisa mama liko hapa la Hombolo. Na hawa ni washiriki mbalimbali wa maeneo mbalimbali wakiwa katika kambi hili. Labda tukukumbushe mtazamaji na msikilizaji ya kwamba mtaa huu wa Hombolo umeundwa na makanisa takribani manne. Tukiwa tunamaanisha kwamba kanisa la Hombolo, kanisa la Hombolo Bwawani, kanisa la Mkondai pamoja na kanisa la Ipara. Na hivyo katika makanisa haya yote manne ndiyo yanaleta kanisa mtaa kuitwa mtaa wa Hombolo. Mtazamaji na msikilizaji, uko na mimi Amos Filimoni Muhere. Usahau kusubscribe pamoja na kucomment. Mungu awe pamoja nawe. Twende moja kwa moja katika eneo la kambi kwa ajili ya kuendelea kusikiliza yale ambayo yanajiri katika kambi hili. Mungu abariki sana. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Catherine Alfred Masanja Kabuga.
Catherine Alfred. Unataka kuambia nini hasa wana kambi la Hombolo hapa katika kambi la 2021?
Wanakambi wa Hombolo, ninachohamasisha sana ni tusogee miguuni kwa Yesu, kwa maana tunaambiwa popote na Yesu tunaweza kwenda. Kwa maana sasa hivi mambo ni mengi na tunabidi tusogee miguuni kwake ili atupumzishe mizigo yetu.
Tunashukuru sana Catherine. Na kitu gani ambacho umekipenda hasa katika kambi hili?
Kikubwa nilichokipenda, kwa maana mimi ni kijana, nimependa sana somo la mgawanyiko, kwa maana limenifundisha vitu vingi ambavyo vitanijenga mpaka nitakapokuja kuwa na familia yangu.
Asante sana. Wewe umeingia katika mgawanyiko wa eneo gani? Eneo la ambao wana ndoa, ndoa changa, uchumba, wanaotafuta mchumba, au umeingia katika kundi gani katika mgawanyiko?
Na mimi nimeingia kwenye mgawanyiko la ambao wanatafuta wachumba.
Wanaotafuta wachumba.
Yeah.
Maana yake na wewe pia upo katika kutafuta mchumba. Kwa hiyo bado hujapata mchumba.
Bado sijapata mchumba.
Okay, tunashukuru sana. Na kitu gani ambacho umeweza kujifunza katika sehemu ile ya kutafuta mchumba, labda kitu kikubwa ambacho utawaambia na wale ambao hawajawahi kupata mchumba?
Kitu kikubwa nilichoondoka nacho ni kwamba tumeshauriwa tutafute wenzi ambao kidogo wametuzidi umri, sio sana, na ambao hatujakaribiana nao karibu sana, yani ambao tujalingana kutokana na mazingira ya kiafya.
Ndio.
Kikubwa ametolewa kuna athari za kiafya ambazo zinaweza zikatokea kwa mwanamke wakati wa uzalishaji, maybe wa hormone, ambazo zitapelekea mmojawapo kutopata maelewano vizuri na mume wake. Kwa hiyo nilichoondoka nacho ni vizuri sana sisi kama vijana tutafute watu ambao watakuwa wametuzidi kidogo umri kutokana na changamoto
Okay, tunashukuru sana Bwana Catherine kwa ushirikiano wako huo ambao umeendelea kueleza na vijana wengine.
mbalimbali.
Kitu gani hasa ambacho unataka kuwaambia vijana ukiwa kama kijana mwenzao kuhusiana na wale ambao hawajapata mchumba na ambao wanahitaji kupata mchumba? Kitu gani ambacho wewe unatakiwa kuwaambia ama usia kwako?
Usia wangu kwa vijana wenzangu ni wamuombe sana Yesu, yani wakazane maombi na ushauri kwa vijana wa kiume wakiwa wajitoe kikamilifu kuweza kuoa na wewe wa kweli kwa wale watu ambao wanawafuata, kwa maana wadada wanaweza kuwa tayari kwa kile kitu, maybe mvulana akawa haipo tayari kwa kile kitu. Kwa hiyo kijana wa kiume akiwa tayari kuingia kwenye ndoa anapaswa ajitoe kikamilifu.
Asante sana. Fungu gani unalopenda katika vitabu vya Biblia? Fungu moja tu unalopenda.
Penda ni Wafilipi 4 mstari wa 4, nasema furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Asante sana, tunashukuru sana kwa mchango wako Catherine.
Aya, asante pia.
Mwinjilisti, jina lako unaitwa nani?
Naitwa Evelyn
Evelyn.
Evelyn Walioba.
Okay, asante sana mtazamaji na msikilizaji, tupo katika eneo la mwinjilisti kama unavyotazama na kuona hapa mwinjilisti wetu akiwa katika eneo la kambi na vitabu mbalimbali kama tunavyovitazama, vitabu vingi kweli kweli, vingi sana, vitabu vya afya, vitabu vya ujumbe wa mwisho na vitabu vingine na Biblia pamoja na vitabu vya Sabato ya kweli na kadhalika. Labda tuendelee kuzungumza kidogo na mwinjilisti aweze kuambia mawili matatu katika kazi hii pamoja na ujumbe tu mdogo katika kambi hili. Mwinjilisti, mwitikio kwa watu katika kambi hili katika ununuzi wa vitabu unalionaje?
Mei. Watu wananunua vitabu, sijaona kuwa kuna shida, ila ninaona watu wakija wakichukua nakala zao za vitabu.
Ndio.
Mwitikio uko vizuri.
Okay. Na vipi kwa wale ambao wanakuwa mwitikio wao unakuwa bado haujawa, yani hawafiki katika eneo la kununua vitabu? Je, unawajulisha kwa njia gani ili nao waweze kujua kwamba hapo unauza vitabu?
Tunatoa tangazo mbele hapo baada ya vipindi kwa watu wafike kwenye meza ya vitabu wapate nakala zao. Kwa matangazo yanakuwa yakitolewa mara kwa mara.
Okay, tunashukuru sana. Labda mwinjilisti, kitu gani ambacho unataka kuhamasisha hasa kwa wale ambao ni wavivu wa kununua vitabu kwa ajili ya kwenda kujisomea majumbani kwao?
Mimi ninawatia moyo tu ya kwamba waone uthamani wa neno la Mungu katika maisha yao, ili wanapokuwa wakichukua viweze kuwasaidia, maana bila kusoma vitabu huwezi kupata maarifa ya kuweza kusaidia kukua kiroho. Kwa hiyo nawatia moyo tu ya kwamba waone umuhimu wa kununua, na mara nyingi wengine wanalalamika bei ni kubwa, lakini angalia vitu wanavyonunua, jinsi nguo zao walivyovaa zina bei zaidi ya hivi vitabu. Kwa hiyo nawatia moyo tu kwamba waone uthamani wa neno la Mungu kuliko vitu vile vinavyopita.
Asante sana. Na je, katika Biblia hasa unawahamasisha katika ujumbe gani au unawaachia fungu gani unaolipenda ili kila mmoja mtazamaji na msikilizaji naye aweze kusikiliza fungu hili unalolipenda naye aweze kulitafakari?
Asante. Fungu ambalo ninalipenda katika Biblia ni kitabu cha Ayubu, ile sura ya 21 ule mstari wa 10 anasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ndilo fungu ambalo nalipenda katika maisha yangu.
Asante sana, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako katika kuungana na kuzungumza na wadau mbalimbali katika kambi hili. Labda mwisho kabisa, mtazamaji na msikilizaji anataka kutambua ofisi yako hasa baada ya kambi hili inapatikana sehemu gani na anakujaje katika ofisi hiyo na ni wapi?
Mimi niko Dodoma.
Ndio.
Ofisi zetu sisi wainjilisti wa vitabu tuko ofisi iko popote. Kwa hiyo tuko Dodoma, tunatembea mahali mahali kwa ajili ya kuwafikia watu na kuwafikishia ujumbe wa neno la Mungu. Kwa hiyo ninapatikana Dodoma.
Dodoma unamaanisha Dodoma Central. Okay, mtazamaji na msikilizaji, kama alivyozungumza mwinjilisti wetu hapa kwamba vitabu hivi vyote unavyoviona na vingine usivyoviona hapa vyote vinapatikana katika eneo la Dodoma Kati. Unapokuwa ukielekea katikati mwa Tanzania, Dodoma Kati, pale ndipo unapoweza kupata vitabu hivi. Karibu sana ujichukulie kitabu ukipendacho. Karibu sana. Mungu akubariki sana mtazamaji na msikilizaji. Kwa majina unaitwa nani?
Kalebu Amos Umela.
Unaitwa Kalebu Amos Omera.
Umela, naam.
Bana Kalebu, wewe katika kambi hili hasa umehudhuria kwa muda gani toka lianze mpaka sasa?
Nimehudhuria leo ni siku ya pili ambayo nilianza Jumatano nikitoka katika mtihani ndo nakuja.
Okay, na hii ni siku ya pili kwako toka unahudhuria.
Naam. Naam.
Katika kambi hili kitu gani ambacho umekiona ama badiliko katika moyo wako?
Kiukweli katika hii kambi nimebarikiwa sana na masomo yanayotolewa, na kuna mambo ambayo nimejifunza katika somo lile la somo kuu. Tumejifunza mambo mengi, ila kitu ambacho kimenigusa katika hilo somo, tumekuwa sisi tunaishi katika makaburi ambayo hayo makaburi kila siku tunafanya au tunashika vitu au mali ambavyo vinatusababishia tunaenda kumwasi Mungu, na tukiwa hatuna hofu, tukiwa hatumwogopi Mungu.
Na je, kitu gani ambacho unahamasisha hasa vijana wa TUCASA? Naamini wewe ni kiongozi wa TUCASA hasa katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo, na ni spiritual coordinator, yaani tukiwa tuna maana kwamba wewe ni mratibu wa mambo ya kiroho katika chuo cha serikali za mitaa Hombolo kwa wanatukasa.
Naam. Naam.
Sasa kama mratibu wa mambo ya kiroho, vipi kwa mahudhurio kwanza ya wanatukasa katika kambi hili?
Mahudhurio ya sio mazuri sana, japokuwa tupo katika kipindi hiki cha mitihani. Nilikuwa tu naomba kama wanatukasa, pale unapopata muda, hebu mtumikie Mungu kwanza. Pale unapopata muda ukitoka katika mtihani, hebu mkumbuke Mungu, nenda uhudhurie kambi, na kuna mafundisho mazuri ambayo unayapata na yanakupa nguvu katika maisha ya kiroho.
Je, kitu gani ambacho unawahamasisha hasa vijana wengine ambao si wanatukasa na wala si yani sio kwa maana wanafunzi? Je, wao pia makundi mengine yote unawahamasisha vipi katika habari ya kumtambua na kumjua sana Mungu?
Vijana wote, tuseme wote vijana wa Kiadventista pamoja na vijana wa madhehebu mengine, tunatakiwa tuhudhurie katika mikutano mbalimbali ili kuweza kupata ukweli zaidi na kumtambua Mungu, kwa sababu wengi vijana tumekuwa tunalizika au tunakaa katika ile dini ambayo tumezaliwa, tumeikuta wazazi wetu wanaiabudu au wanaenda kanisani kama ni Jumapili wanaenda kanisani. Kwa hiyo ni mazoea ambayo mtu anajengewa au anaenda. Tunatakiwa tu wale ambao sio Waadventista, hebu waweze kujifunza kitu kupitia mahubiri mbalimbali yanayotolewa, kuangalia, kusoma Biblia, kusoma vitabu mbalimbali ili waweze kumjua Mungu.
Okay, ukiwa kama kijana, je, unawaachia ujumbe gani hasa vijana wenzako na ili kusudi nao waweze kutafakari ujumbe huo, hasa ukinukuu katika Biblia ujumbe ambao unaupenda sana, nikimaanisha
Naam.